Okay, na mtazamaji wa InoTV, siku ya leo nipo mkoani Arusha na nimekutana na Samuel Alex ambaye ni musician ambaye anatokea hapa mkoani Arusha, na tayari nipo kwenye ofisi zake ambapo anafundishia mziki, mtazamaji. Na kumbuka tu leo tutazungumza mengi kutokea hapa katika ofisi za Samuel Alex na tutazungumza naye, na pale mwishoni ataacha nambari za simu ambazo wewe mtazamaji wa InoTV pengine unataka kufundisha mziki, anafundisha kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukafika kwenye studio zake ama akakufundisha kupitia group lake la WhatsApp. Mtazamaji, niko naye hapa, mimi ni Innocent Yayo wa InoTV. Labda kwa kuanza kabisa, mtumishi wa Mungu Samuel, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina kwa sauti kabisa. Pengine watazamaji wa InoTV hawakufahamu wewe unaitwa nani na kutokea wapi?
Langu jina ni Samuel Alex, tokea Arusha, Mwanama.
Mm, kutokea Arusha, Mwanama.
Yeah.
Na Samueli, wewe ni mwanamuziki kama nilipopata taarifa yako pale awali, nimeona ukitrend sana katika mitandao ya kijamii ukifundisha vitu mbalimbali kuhusiana na muziki kutokea hapa studioni kwako. Hebu labda unaweza ukatuelezea historia yako kwa kifupi tangu maisha yako ya muziki kuanza mpaka kufikia hapa, mtumishi wa Mungu.
Hakuna safari isiyokuwa na changamoto, wala hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya kikafanikiwa kwa urahisi.
Mm, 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 ni kweli ya.
Labda kwa ufupi, mimi muziki ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Mm, ya kwenye damu.
Na tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana muziki.
Muziki.
Nikiwa naimba kwaya nikiwa na miaka 6.
Mm,
Nikaendelea hivyo, shukuru Mungu nikamaliza vizuri primary.
mm,
Sekondari nikaingia nikawa kuna mtu tu alikutana naye.
mm,
Alikutana naye akanibless hivyo.
mm.
Akawa ananitrain taratibu nikamaliza hapo form 4. Nilikuwa pianist wa shule.
Ulikuwa pianisti wa shule.
Ya, nikaondoka hapo, lakini kila unachokifanya kinakuwa na vita.
Mm,
Karudi nyumbani nikaambia mama yangu hapa natamani kweli nika apply muziki, nijifunze kuhusiana na mambo ya muziki.
yeah, true.
Ikawa ni ugomvi sasa kati ya mimi na familia sasa ni
Mm. Labda wapendi wewe uende kwenye muziki, wanatamani labda uende advance.
binafsi binafsi mama yangu alikuwa anatamani sana niende mambo ya maendeleo ya jamii.
Mm,
Sasa kutokana na mtu jinsi unavyotamani wewe uwe, nakutana na watu mambo ya ustawi wa jamii ambavyo sikufikiria hapo awali, lakini mpaka tuwaheshimu tu kwa kazi wanachokitaka.
mm, mm, mm,
Kweli nikajitahidi nikapambana kadri niwezavyo, kuongea na ndugu wa mshauri na nini.
mm, mm,
Basi Mungu akafanya jambo kweli, nikaingia chuoni mwaka wa kwanza nikahitimu vizuri kabisa.
yeah. Mm,
Sasa hivi najiandaa kuendelea na masomo yangu mwezi wa 10, nitarudi kuendelea na masomo ya muziki.
mm.
Kweli ni kitu ambacho nakipenda, na unapofanya kitu moyo ukiwa na amani,
True. Mm,
hakika unakipenda. Tofauti na mtu anayekaa tu au kuruhusu akafanya kitu fulani ambacho unajua hakitakuwa na msaada katika maisha yako.
mm, mm, yeah.
Kwa hata kama ni mwanamuziki sasa hivi unanisikiliza, una ndoto za kuwa mwanamuziki mkubwa, simamia ndoto zako, simamia malengo uliyojiwekea.
Mm, mm, mm.
Hakika ukimtegemea Mungu kila kitu kinafanikiwa.
Kila kitu kinafanikiwa. Na Samuel Alex, tumekuwa tukikuona kwenye video nyingi ukiwa labda kwenye event mbalimbali, ukiwa kwenye matamasha na kwenye mikesha mbalimbali tumekuwa tukikuona. Kwani Samuel, mara nyingi kuna clip nimekuona ukiwa unafanya piano, lakini kuna clip nimekuona ukiwa unafanya bass. Sasa Samuel, wewe unafanya setting nzima ya muziki ama unafanya labda piano tu?
Hamna, kwa sasa hivi bado sijafikia seti kwamba nitafanya vitu vyote.
Mm,
Nafanya tu ngoma, nafanya kinanda na bass guitar na acoustic guitar kwa mbali.
mm, drum. Mm, mm, mm. Kwa mbali ya kwa mbali mwanangu, nimekuona kwenye ile video umetisha pale mpaka yani kanisa zima likanyanyuka pale, ni wanakuzunguka, afu unasema eti kidogo tu aisee, hata utani Samuel.
Wapo watu wanafanya, kuna watu wanafanya, yani akifanya wewe mwenyewe unaona kabisa hii bado sana, lakini hapo tulipo ni kwa neema tu ya Mungu.
Mm, mm, yeah, true.
Hatuwezi sema ni kwa nguvu zetu sisi wenyewe bado tumefika hapo.
Mm. Na labda Samuel, wewe unawashauri nini? Pengine pale kuna wanaotutazama Ni wanamuziki na wanatamani na wenyewe wafike ama wapige hatua uliofika wewe, na wao labda kutokana na changamoto wanazopitia wameshindwa kuvumilia. Hebu mshauri mwanamuziki ambaye anatutazama pale kupitia InoTV, atafanyaje atoke katika hatua aliyopo afike pengine hata hatua uliopo wewe?
Labda cha kusema kwa mwanamuziki yote, kitu ambacho kitambeba kitamnyanyua, kwanza ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu cha msingi sana. Yaani utakuwa unyenyekee kiasi kwamba hata Mungu aone unyenyekevu wako kwamba kuna thamani mbele zake. Unataka unyenyekevu, lakini unyenyekevu wako sio na thamani kwa Mungu.
Ah, ni kweli. True.
Kitu kingine ni kumtegemea Mungu. Kwa sababu bila Mungu hakuna kitu unaweza kukifanya. Na kitu ambacho kingine kinaweza kikamnyanyua mwanamuziki yoyote, kuwa na mazoezi.
Kuwa na mazoezi.
Lazima ufanye mazoezi. Ukiona mtu amefikia level fulani, labda kina KC, akina Makogi, kina Masanja, wote hao wamepitia mazoezi, wamefanya mazoezi mpaka wamefikia kwa kina Kenan, kina Kefa, wote ni mazoezi ndio wanamfanya mwanamuziki kuonekana ni bora.
Wamefanya zoezi.
Kwa sababu wanasema practice make perfect. Always. Kwa hiyo ukifanya practice you'll be Lakini usipofanya practice, tegemea utakuja kuwa perfect hata siku moja.
Perfect. Yeah, ni kweli.
Yeah, muziki ni mazoezi. Muziki ni zoezi, alafu pia lazima uwe na sikio la muziki. Yeah.
Usio unaiga, yani kwa mfano.
Yaani una sikio lako. Kwa mfano sasa unaona muziki mwingine usikwenda mahali bro, ukafanya nao muziki, yani ukatoka pale umekwazika sana.
Yeah, ni kweli.
Au muziki siku zote ni sikio. Sasa kuna wale wenzangu ambao wamevamia tu muziki tu.
Yani from nowhere amejikuta tu labda ameona labda Samuel leo anafanya akatamani na yeye aingie kwenye muziki.
Ni kweli inakuwa ni nzuri, lakini lazima kile unachokitaka ili kama unataka kweli kuwa mwanamuziki, lazima ufuate protocol za muziki.
muziki.
So kama unataka kuwa mwanamuziki alafu unafuata protocol za mkulima.
Yani kweli. Ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Hata kama una changamoto unapitia, labda changamoto ni ya mzazi. Unyenyekevu tu, ukinyenyekea kwa mzazi ukamheshimu, unaweza ukashangaa unafika mbali zaidi.
Yeah, true.
Kwa mimi muda niliokaa kwenye muziki yani ni mchache. Kwa mimi naona ni muda mchache sana. Natamani niwe zaidi ya hapo, zaidi ya hapa nilipo. Lakini sasa changamoto inakuja ni kwamba wazazi wanataka ufanye hichi, na wewe unataka hichi.
Na wewe unapenda hichi. Yeah, hapo ndo unakuwa na mtafaruku.
Hapo sasa wanasema vita maji maji. Kutengwa kwa ndugu ndo kunakoanzia. Ndugu wanakuchukia. Hata mambo yao hakushirikishi tena kama ilivyokuwa awali. Changamoto kwa, lakini ukiwa na moyo wa uvumilivu, kama mnyenyekevu, ukajituma kwenye mazoezi. Yaani unataka ufanye kitu mzazi mwenyewe aone kabisa, hai kweli mwanangu anataka hichi kitu hapa, kweli ndugu yangu anataka kufanya hichi
kitu.
Ukionyesha kweli nia katika kujifunza, utafika mbali sana.
Utafika mbali.
Sababu mimi mwenyewe niliweka nia. Nikubali kipindi kile maza nipeleke maendeleo ya jamii, nisingefikia hata hapa nilipo. Lakini kwa sababu nilionyesha nia kwamba kwa nataka kujifunza muziki. Nikafanikiwa, nikaenda chuo nikajifunza. Sababu nilikuwa na nia, penye nia pana njia siku zote.
Yeah, true.
Huwezi kaa kasema tu leo tu acha tu iwe. Sababu ameshaamua bana iwe hivyo. Maisha yako unajiamulia wewe.
Acha.
Sio mzazi wako. Yeye mwenyewe kuamuliwa na mtu yoyote.
Yeah.
Ila tu ni kama njia ya kukufikisha kwenye mafanikio unayopitia.
Yeah, true.
Kwa hiyo mzazi mwenyewe mpaka kwambia fanya kitu fulani, anakuangalia kwanza mwenyewe wewe mwelekeo ni upi.
Yeah.
Kama ueleweki yenyewe kwenye huo muziki wenyewe. Imagine tangia uko mdogo hata mambo ya kwaya hujui. Hujaimba hata kwaya.
Yeah.
Hujaimba hata kwaya.
Kwa hiyo naangaliwa na mwelekeo, yeah.
Hujaifanya chochote. Yeah, mwelekeo wako je, wewe una kweli una nini katika kile unachokifanya? Je, kitakuwa kina faida gani katika maisha yako? Ni watu wengi sana yaani walinikatisha tamaa, muziki hauwezi bana. Wewe achana nao. Lakini sasa hivi ndio wengi nafanya nao sasa.
Yeah. Unakuta pale mwanzo kuna watu wanakukatisha tamaa, labda wale walioko mbele yako sasa hiyo sasa unawaambia bwana nifundishe, Naambia kaa kule.
Hiyo inatokea. Wapo wapigaji ambao wanakuwa na roho design, lakini sio kila mpigaji ambao utaona nifundishe anaacha. Lakini naye lazima angalie, je, wewe ukoje?
Wewe ukoje? Una moyo?
Nia kweli? Sasa nikikupa ratiba yangu utaifuata? Utakuwa uko mwanafunzi mtiifu. Hivyo tu yani kishaona hivyo vitu vitatu kwamba kweli una nia kujifunza muziki na kweli unajituma katika kile unachokifanya. Hata kufundisha mtu inakuwa ni rahisi, lakini unafundisha mtu leo kitu cha kwanza labda ni akirudi kesho akumbuke. Yaani kila siku ni kuanza moja.
Changamoto hiyo.
Kwa ni changamoto lakini wengi labda wale Roho Mtakatifu anaweza kufundisha kabisa. Hata kama kweli unakuta, lakini kuna wengine hata wanaleta asili yao. Lakini tunataka kama mwanamuziki mchoyo. Sisi ndio tunavyotamani kuishi.
Yeah. Na labda tuwape kionjo kidogo watazamaji, labda kupitia nyimbo ya Yesu Astahili, ili watazamaji watambue kwamba hichi unachokifanya unafanya serious na una nia na una malengo ya kufika mbali. Yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Wewe ulinichagua kabla sijazaliwa, ili uniwakilishe mbinguni, mimi nikuwakilishe duniani. Wewe ulinichagua kabla sijazaliwa, uniwakilishe mbinguni, mimi nikuwakilishe duniani. Maisha yangu yote ninayaleta kwako ewe Mungu. Haleluya. Tumeshaangalia Roho Mtakatifu asishuke tukapitiwa hapa. Mtazamaji, kama ulivyoona ndo tumetamatisha vyema mahojiano haya na Samuel Alex, na nikwambie tu mtazamaji, hapa muda sio mrefu atakutajia nambari yake ya simu, unaweza ukawasiliana naye kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukakutana naye na akakufundisha mziki. Lakini pia kwa wale wanaotutazama, unaweza ukamwalika kwenye mikutano, unaweza ukamwalika kanisani, unaweza ukamwalika kwenye event yoyote. Yeye anafanya mziki aina zote, mtazamaji, na kumbuka tu yeye ana shida, lakini kumbuka.
Vitu vyote tunasapotiana tu mtazamaji, kumbuka tunasapotiana. Kwa hiyo unaweza ukamwalika yeye ana stress, mnaweza mkawasiliana na mkayanyoosha kwa chochote. Samuel Alex, labda watajie watazamaji mawasiliano wanapoweza kukupata, lakini pia wanaweza kukufuatilia kupitia mitandao gani ya kijamii wewe uliopo na nambari yako ya simu. Karibu Samuel.
Okay, labda namba nitakayoitaja, namba yangu ya WhatsApp ni 06 21 36 94 39.
06 21 36 94 39.
Namba yangu ya WhatsApp nitairudia, 06 21 36 94 39.
06 21 36 94 39.
Ya, utanitafuta kwa namba hii, lakini kwa wale ambao mtataka kunipigia, namba zitapitishwa hapo chini, utazipiga, tutawasiliana.
Yeah.
Nipo available muda wowote kabisa, time yoyote ukinihitaji, tunapatikana. Karibuni sana sana sana.
Na wakitaka kukupata kwenye mitandao ya kijamii unaweza wakakupata kupitia mtandao gani labda wa kijamii?
Labda Facebook sasa. Facebook natumia Sami Hizo.
Sami.
Lakini soon tu nitafungua page mpya ya itakuwa ni ya business tu ambayo itajulikana kama Sami Music Academy. Ipo, lakini nataka ifanye tu maboresho fulani tu. Yeah.
Yeah. Mtazamaji, kumbuka ni mahojiano ya moja kwa moja kutokea hapa katika studio za Samuel Alex, na nambari ya simu ambayo inapita chini ya skrini yako unaweza kuitumia kuwasiliana na Samuel Alex. Kumbuka tu mimi naitwa Innocent Yayo wa InoTV, lakini nyuma ya kamera pia yupo James. Endelea kuifuatilia InoTV, tukutane baadaye.